Jeshi hivi, eh? Ni mahali tukigeukiana tutalaaniwa, eh? Yaani kuna tofauti kubwa sana ya kuja kanisani na kuonana kule sokoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hujajiuliza inakuwaje mimi naingia ibadani mpaka namaliza sijamjua jirani yangu hata jina lake? Eh? Nina uhakika tukimaliza ibada hapa kuna watu ukiwauliza aliyekuwa pembeni yako, kulia kwako, kushoto kwako alikuwa na sura gani, mtu asikwambie kabisa. Hata ukaonyeshwa baadaye huko mtaani kwenye picha unasema huyu ni wa wapi? Kumbe ulikaa naye kushoto, ukakaa naye kulia kwako. Hata wakati mwinjili Parishweka anatuambia tusalimiane, kuna watu walikuwa hawapo hapa kabisa. Wanafanya tu kwa sababu tumeambiwa pungia mkono. Ili kupeleka mbali zaidi ukasema huyu ni mshirika mwenzangu. Hivi unajua uliyekaa naye inawezekana ndiye anayekuwa mwajiri wako wa kesho. Yaani unatafuta kazi. Kuna watu wanaomba kazi hapa. Hata kama unazo unaweza ukapata nyingine ya malisho mazuri, si ndio? Hivi unajua huyu uliyeko naye ndiye mkurugenzi wako ajaye. Kuna watu wanatafuta biashara huku waunganishwe wapate mtandao. Kumbe uliyeko naye ndiye anaye promote, ndiye anayesaidia watu kupeleka matangazo mazuri yanayovuta watu. Umekaa naye hapo kushoto, umekaa naye hapo kulia. Mimi wakati mwingine nilikuwa nawaambia kama njoo kanisani na business card yako. Kuna watu wana business card wameziweka kwenye wallet zao, wamekuja kanisani wataondoka nazo. Kumbe watu wa kukuunga, watu wa kukusukuma mbele ni huyo mshirika aliyekaa kushoto kwako na kulia kwako. Roho Mtakatifu hajatuleta hapa alafu tuingie tutoke kama business as usual. Leo tunasema ni business unusual. Hebu muangalie basi wa kulia kushoto, mwambie wewe ni mshirika mwenzangu. Kama ana business card mpe. Kama ana unafanya kazi wapi wewe? Usikae tu hapa kama uko kwenye chumba cha rubani. Yaani usipokuwa makini sana ndege itaanguka. Tuko hapa kwa sababu kuna ushirika. Tuna jambo la pamoja. Mambo yetu ya ibada yakiisha, tunaenda kufanya yale ambayo tunayaendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo, tutakapokuja mezani, tutakuja kwenye ushirika mtakatifu. Unakulaje meza moja na mwenzake usiokuwa na ushirika naye? Hata Yesu alipokuwa anamega mkate akashtuka kwamba miongoni mwangu, miongoni mwa wanafunzi kuna ambaye hayuko kwenye ushirika. Ndiko akasema mmoja wenu atanisaliti. Sasa tunashiriki mara ngapi hapa hatuna ushirika? Tunashiriki mara ngapi hapa tuna chuki, tuna ubinafsi, tuna mambo yote mabaya yanayotajwa huko duniani. Hebu leo tunapokuja kwenye ushirika mtakatifu, uje na mshirika mwenzako. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie tunaenda kwenye meza ya Bwana leo kwa sababu wewe ni mshirika mwenzangu. Roho Mtakatifu amewaleta watoto kwa ubatizo mtakatifu madhabahuni pake leo. Amewaleta na walezi, kwa maana ya wazazi waliowazaa na wale wazazi wa udhamini, wazazi wa kiroho. Kuwaleta watoto hapa sio kazi ya mtu. Tunawezekana tumewashawishi huko, tumeshawishi huko. Tumeona wale wengine walikuwa wameshakuwa wakubwa wakubwa wale. Inawezekana hata majina wamechagua wao. Lakini hiyo pia sio kazi ya mtu.
Sio kwa sababu wewe uliwashawishi, sio kwa sababu mchungaji alitangaza sana hapa, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Amen. Na kazi ya malezi, kwa sababu ndilo jambo linaloendelea, basi likashikamanishwe katikati yetu na Roho huyo Mtakatifu. Kulea ndio kazi kubwa, sio kuzaa. Si tunakubaliana wazazi? Si tumezaa watoto leo tunajuta? Kwa nini wakati wa kuzaa tulishangilia, leo tunajuta? Ni kwa sababu kazi kubwa na ngumu ni ya malezi. Tumeshukuru sikia vijana jana walikuwa na baba askofu, hiyo ni sehemu ya malezi. Nimesikia kamati ya malezi nazungumza hapa, watakuwa na vijana Jumamosi, hiyo ndio kazi ya malezi. Yakifanyika huku kanisani, nisikie na huko nyumbani yanafanyika. Tuna ibada na watoto wetu kule, tukae nao, tuombe nao. Dunia hii imebadilika sana. Zamani vilikuwa vinafanyika automatic, sasa hivi tuna nguvu nyingi zinazotuondoa kwenye malezi. Ni wakati wa kufanya zaidi. Huwa napenda kuwaambia wale wanaodhamini, kazi ya kudhamini haishii kwenye kupigwa picha. Kuna watu wanasema leo naenda kupigwa picha kwenye ubatizo. Wala kula ubwabwa baadaye kama upo. Ni kazi ngumu. Na ndio maana wengi wanaofikiwa kwa ajili ya udhamini hawako tayari haraka haraka, kwa sababu wanasema kudhamini sio kuongeza namba. Uulizwe baadaye umedhamini wangapi, useme nao 50 sasa. Sio fahari hiyo. Ni kwamba uliowapokea wajibu wa kuwalea umewafikisha wapi? Roho Mtakatifu anatusaidia kazi hiyo. Walezi na waombea, Roho Mtakatifu yupo pamoja nasi awasaidie. Roho Mtakatifu anawasaidia watu kutengeneza. Tumezungumza pale juu ya kutukumbusha juu ya dhambi. Roho Mtakatifu ndiye aliyemwezesha mwenzetu kufika hapa mbele leo na kutengeneza. Yuko huko anasema na sisi, na wewe bado. Mbona leo hujaenda madhabahuni? Mbona hujamuona mchungaji hata kwa maombi, hata kwa ajili ya kutubu kwa siri? Roho Mtakatifu anakukumbusha dhambi zako moja baada ya nyingine. Basi tuende tukatubu, kwa sababu ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Jambo la mwisho, kila mmoja aendelee kumwomba Mungu azidi kujazwa Roho Mtakatifu. Azidi, sio kujazwa leo, sio uanze leo, kuendelea kujazwa Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutujaza, ni kuingia ndani yetu kila siku. Tunapomuondoa kwa maisha yetu kwa njia zisizofaa, Roho Mtakatifu arejee, arudi, arudi. Wakati tunabatiza hapa nilisema Mungu umjalie mtoto huyu anayebatizwa leo Roho wako Mtakatifu, ili umjalie kuwa wako daima. Kuna watu wasiokumbuka hayo, wanasema wewe hujajazwa Roho Mtakatifu. Unakumbuka mara ngapi umeshaambiwa hujajazwa Roho Mtakatifu? Unakumbuka mara ngapi watu wanakuita wanasema njoni ujaze Roho Mtakatifu? Kazi ya kujaza Roho Mtakatifu ni ya kila siku, ni ya kila saa, ni ya kila wakati. Ili Roho Mtakatifu apate nafasi ya kutuongoza, tunahitaji kumwalika kila siku. Ni mshauri wetu. Kuna watu siku hizi wanasema kwa ujasiri kabisa, mimi na kansela wangu, akimaanisha hawa wa duniani huko. Mimi bwana nimeenda kwa mshauri wangu. Anaweza kawa mshauri wa kiafya, anaweza kawa mshauri wa mambo ya kisheria, anaweza kawa mshauri wa mambo ya ndoa. Je, wewe una mshauri anayeitwa Roho Mtakatifu? Naomba nikupe hiyo message free kabisa. Muombe Mungu akupe mshauri huyu Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, hakika tutayatenda mapenzi ya Mungu. Atatuambia hilo unalofanya sio la kimungu, hilo ni dhambi, hilo halipaswi, unamuumiza ndugu yako. Hilo unamwaibisha mwenzako. Hilo sio la kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ndiye mshauri wako masaa 24, Tutembee naye Roho Mtakatifu akiendelea kutuwezesha. Na niombe turudie wimbo ule wa siku ya leo tulioingia nao. Kinanda mlijitahidi sana kupiga, lakini nahisi tuliwaangusha mahali. Hebu mpige fungu lile la kwanza, siku ya furaha, maana.